A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama biidhnillahi subhana, mada yangu leo hii au anwani yangu inaitwa afdalul a'shabi wa bukhur lifaki sihr wa shayatin, yani bora kabisa ya mimea iliyokuwa ni bora na best sana kwa ajili ya kuweza kuondosha machawi katika mwili wa mwanadamu na kuondosha mashaitani katika mwili wa mwanadamu. Hii ni mimea ambayo ni mimea maalum na ni ya kisunna ambayo kwa idhini yake tabaraka wa taala ina uwezo mkubwa sana wa kwenda kufanya maajabu kwa utukufu wake subhana. Angalia haya yameelezwa katika kitabu kinachoitwa Tashilul Manafi' fi Tibbi wal Hikam, almushtamila ala shifai al-ajsami wa kitab sunna wa kitabu Rahma taalif. Kimetengenezwa kitabu hiki au kimetungwa au mtunzi wa kitabu hiki anaitwa Ibrahim bin Abdurrahman bin Abi Bakar al-Azraqi. Ameeleza katika hali za namna hiyo. Sasa twende pamoja tuweze kumuona daktari huyu yeye anasemaje katika hali ya kuweza kuwasaidia watu wenye kusumbuliwa na mashaitani. Asema yujadu adida min al-a'shabi wal-bukhur al-ashabi allati yatimu istikhdamiha min ajli fakki sihri wa min dhamin al-a'shab allati yatimu istikhdamiha min ajli ibtali al-maf'ul as-sihri ma yali. Anasema ipo mimea mingi sana Mwenyezi Mungu ametuwekea mimea katika ardhi hii, mimea ambayo tutaweza kuifanya kuwa ndio tiba ya kutibia machawi, mimea ambayo tutaweza kuifanya kuwa ndio tiba ya kutibia mashetani. Lakini pia ni mimea hiyo hiyo tunaweza kuifanya kuwa ndio bukhuri, yani kama ni fusho la kumfushia mtu ambaye anaumwa uchawi au la kumfusha mtu ambaye anayesumbuliwa na mashaitani katika hali za namna hiyo. Na moja ya mimea kama hiyo nitaweza kuieleza na wewe hata waweza kwenda kuitafuta huko kama utaweza kuipata, nenda kajitibie. Lakini hofu yangu tu ni kwamba utashindwa kujua mu'dil, yani ile kipimo cha kuweza kutumia kwa mgonjwa wako, kwa sababu mgonjwa anatakiwa aweze kupata dawa kwanza pia kulingana na afya yake namna gani ilivyo. Ujue kwamba kwa afya yake hii nimpatie kwa kiwango hiki, lakini pia mgonjwa kulingana na ule uzito wake pia katika hali za namna hiyo. Sasa kuna mmea unaitwa haltite, na kuna mmea unaitwa shadhab, na kuna mmea unaoitwa ashabatu sidri, lakini pia kuna samak, lakini pia kuna mmea unaitwa babunji, na mmea mwingine unaitwa qistal hindi, mmea wa saba unaitwa zait luz, na mmea wa nane unaitwa arqsus, katika hali za namna hiyo. Ama mmea wa tisa unaitwa ausaj, lakini mmea wa 10 unaitwa kafu Maryam. Hii ni mimea 10 ambayo kwa idhini yake tabaraka wa taala sisi tumekusanya katika package hii, na ngoja tukufungulie, wallahi billahi uweze kuona na namna gani package yetu hii Mwenyezi Mungu amejalia na tukaweza kukuandalia.
Unaona? Salam. Ni hatari. Ni mmea ambao mikusanyo yake wallahi, kama ni jini anaenda kuondoka, kama ni shetani anaenda kuondoka. Subhanallah. Kama ni uchawi unaenda kuondoka. Mimea 10 muhimu sana kwa kurogoroa machawi katika mwili wa mwanadamu. Mimea 10 muhimu sana kwa kuondosha mashetani katika mwili wa mwanadamu. Sasa ingawa sitaweza kuieleza yote ufanisi wake na utendaji wake namna gani ulivyo, lakini nitaeleza baadhi tu ya mimea iwe kama ndio iende ikabebe na wenzake wote kwa upamoja wake, ambao wote wameingia katika mchanganyo huu na sasa ziko tayari kwa ajili ya kwenda kumpa mgonjwa wako, aidha anasumbuliwa na uchawi, aidha anasumbuliwa na mashaitani. Wallahi tallahi, utaenda kuona ajabu ya Rahmani katika vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviwekeza katika ardhi yake. Anasema Mwenyezi Mungu, mataan lakum walian'amikum, kwamba hivyo vimeavyo ardhini ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Kwa hiyo tunavitumia kwa njia iliyokuwa nzuri, tunavitumia bila ushirikina wa aina yoyote, na utaweza kutibika machawi na mashaitani bila kufanya shirki yoyote ile. Sasa mwanazuoni akasema haltite. Tukaanza na mmea unaitwa haltite. Asema bukhuru lhatite min akthari anwaa bukhuri allati yatimu istikhdamiha min ajli takhallus min as-sihr. Kwanza mmea wa haltit unapochanganywa kwa kipimo maalum, ndio maana nikwambia hata kama ukienda kutafuta huko sawa utapata, lakini utashindwa kujua vipimo maalum vya kitiba ili iende kuwa tiba nzuri kwa mgonjwa wako na aweze kupona. Sasa mwanazuoni anasema bukhuri ya haltit inapochanganywa vizuri tena kwa kipimo maalum na kwenda kuifanya ndo istikhidami, yani ukaenda kuitumikisha sambamba na mimea hii mingine, wallahi utaenda kuona maajabu ya namna gani mtu atakavyoenda kuokoka na kuondokana na matatizo au maradhi ya uchawi. Haithu ana lahu quwa, ina nguvu kubwa sana, yuadi ila haniq aljinni dakhila aljismi albashar. Kitendo hicho nguvu yake tu yenyewe kwa mchanganyo wa mimea hii 10 niliyokutajia inaweza ikaenda kama haniki. Kuhaniki ni kama kumkaba hivi mtu, ukimkaba koromeo ndio inaitwa kuhaniki. Yani sasa inaenda kumkaba ila haniq aljinni dakhila aljismi, kumkaba koo yule shetani mpaka akaweza kutoka katika mwili wa mwanadamu na kuona kwamba hapa sio mahala tena pa kuendelea kukaa katika hali za namna hiyo. Lakini hii idha tama istinshaqihi min qibali insani, lakini kama itatumika hii dawa, kama itatumika kwa kumfusha. Ndio maana nikasema hii dawa, yani hii ni fusho, hii pia ni nini? Ni kwa kula vile vile, lakini kiwango gani cha kula? Kiwango ambacho kitakachoweza kutumika katika kula si sawa na kiwango kinachotumika katika kufusha. Kwa hiyo lazima pia uwe na elimu ya kitiba katika kutibia kwa kutumia mimea hii, na ukiweza kufanikisha, wallahi hakuna shetani wala uchawi utakaobakia katika mwili wa mwanadamu kwa huruma yake muumba wa mbingu na ardhi. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia asema idha tama tanawul, na pia itakapotimilika kwamba mtu akawa yuko tayari kuwa anaitumia dawa hii kwa kuila baada ya kuwa ameshafanya ile istinshaq, ile kunusa vile, kunusa kwa kuvuta yani, akapata ule moshi wake akawa anajifukiza mimea hii 10 iliyoko humu, lakini pia akatumia kiwango kingine kwa ajili ya kuwa anakula. Biidhnillah, katika hali za namna hiyo, basi utaweza kwenda kumuondoshea mtu maradhi yote yanayomsumbua katika mwili wake. Lakini pia tukasema mmea mwingine, ikhwan, ndugu zangu, unaitwa babunji.
Katika ile mimea 10. Mimea 10 ambayo tulisema kuna mmea wa haltiti, mmea wa shadhabu, mmea wa sidri, mmea wa samak, mmea wa babunji, mmea wa qistil hindi na mmea wa murru au rose, lakini pia mmea wa arqasus, lakini pia mmea wa ausaj, mmea wa kafu Mariam. Hii ni mimea 10 ambayo inakusanya mjumuiko wa dawa yetu hii kwa ajili ya kwenda kurogoroa machawi katika mwili wako, kwenda kuondosha mashetani na kusumbua katika mwili wako. Sasa tukielezea mmea wa babunji, asema aidha tuadu ashabat babunji min a'shabi allati yatimu istikhdamiha min ajli ibtali amali sihri wa fakke. Asema kitaalamu na kisunna, mmea wa babunji ni mmea ambayo umetumika sana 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 kwa michanganyo kama hii ya mjumuiko wa mimea minginewe, kwenda kuonyesha nguvu yake kwa wenza wake kwa upamoja, kwenda kuondosha uchawi katika mwili wa mwanadamu, kwenda kubatilisha uchawi katika mwili wa mwanadamu. Wakadhalika tustakhdamu min ajli takhallusu min alhasad. Lakini pia vile vile dawa hii maadamu ndani yake inapatikana babunji, basi pia haitobakia kuwa ni tabikhiri peke yake, bali unaweza ukaitumia kwa kwenda kuondoshea hasadi. Watu wamehusudika sana, watu wamenuhusika sana, nuksi za mikosi ya aina mbalimbali utaenda kuiondosha kwa kutumia dawa hii ya tabikhiri. Haithu annahu ya'mal ala khuruji ljinni min aljismi bashar, anasema kwa kitendo hicho ambao ukaenda kuitumia hii tabikhiri, utaenda kuiondosha mashetani yote ambayo yanakuletea maudhi. Mashetani yote yanakuletea maudhi na kukuletea kukufungia riziki yako katika maisha yako. Wadhalika ani tariqi alistihmami, hiyo utaitumia kwa njia ya istihimami, kwa maana kukoga, kuondosha nuksi, kuondosha mikosi, kurejesha, mwenyewe mnasema kurejesha nyota, kurejesha bahati. Utaitumia dawa hii maadamu ndani yake kuna babunji, basi kwa jambo lako hilo utatumia kukoga. Lakini pia kuna mmea mwingine ambao tunaweza kuuzungumzia katika michanganyo ya miti hii 10, tunasema ni ausaj. Ausaj ni mmea ambao nao upo katika mimea hii iliyoko huu mimea 10. Sasa tunasema min adhaman al-a'shab allati ta'mal ala tard al-jinni wa fakku amal as-sihr huwa ashabatu ausaj. Anasema miongoni mwa mimea ambayo ni bora sana kama itachukuliwa kwa kipimo maalum na kuchanganywa na vipimo vingine vya mimea mingine ambayo inaenda kukusanyika kwa pamoja na kuwa katika muundo kama huu, basi tunasema ausaj ni bora ya dawa ambayo inaweza kwenda kuondosha maradhi ya uchawi katika mwili wa mwanadamu, kwenda kuondosha maradhi ya mashetani katika mwili wa mwanadamu na kuirejesha afya ya mwanadamu kukaa katika hali iliyokuwa nzuri, ili kwenda kumuondoshea matatizo mtu huyu. Ausaj ni moja ya miti ambayo inaosemwa kwamba ilitokana na fimbo, yani fimbo ya Musa ilitokana na mmea wa Ausaj. Mtume Musa asema fimbo ile ilitokana na mmea wa Ausaj. Wengine wanasema hapana, mmea wa fimbo ya Musa ilitokana na mmea unaitwa bambu, ashabatu bambu, katika hali ya namna hiyo. Wengine wakasema hapana, mmea wa khanzaran, mmea wa khanzarani ndio ulitokana na fimbo ya Mtume Musa ilitokana na mmea wa khanzarani. Lakini sasa sisi tunasema Ausaj ndiyo mmea hasa kabisa ulioweza kufanya maajabu katika mambo haya ya tiba na kupambana na mambo ya kichawi, kama jinsi Mtume Musa alayhi salam alivyoweza kuonyesha maajabu kwa mmea, kwa fimbo yake ile na kuweza kuharibu chawi zote za wachawi wa Firauni.
Kwa hiyo ausaji ipo katika hali ya namna hiyo, inaweza kuondosha machawi katika mwili wa mwanadamu maadamu na yenyewe iko humu. Kwa hiyo ukitumia hii dawa ni bora zaidi. Walati yatimu istikhdamiha min qablu jamia almualijina alqudamai, asema ni dawa ambayo ausaj na mchanganyo wa mimea hii mingine, asema yatimu istikhdamiha min qabli, imewahi kutumika hapo zama na zama, tangu na tangu. Ausaji hii inatumika kwa michanganyo kama hii ya kwenda kuondosha katika maradhi katika mwili wa mwanadamu. Tena sasa anasema katika qudamai, yani mualijina alqudamai, yani wale matabibu wa zamani na zamani walikuwa wakitumia mmea wa ausaji kwa kuchanganyia hivi na kwenda kumuondoshea mtu machawi. Kwa hiyo kumbe, kwa dawa hii ya tabikhiri, dawa yetu hii ya tabikhiri utaenda kuitumia kwa kula kwa ajili ya kuondosha machawi ndani ya mwili, utaenda kutumia kufusha kwa ajili ya kwenda kuondosha mashetani katika mwili wako, utaenda kutumia kufusha kwa ajili ya kuondoshea nuksi, utaendelea kutumia kula kwa ajili ya kuondoshea mashetani. Tabikhiri hii utaendelea kutumia kukoga kwa ajili ya kuondosha machawi na mashetani katika mwili wako na nuksi katika mwili wako, katika hali za namna hiyo. Sifa zake tatu za kimatumizi, wallahi utaenda kuona maajabu makubwa. Ikhwani, ningeweza kuendelea kuelezea na mimea mingine namna gani inavyoweza kuonyeshwa kwa utendaji wake kazi katika mchanganyo kama huu wenye miti 10 ambayo nimekutajia ikhwani, kama hata dawa unaweza kwenda kuipata huko hewala. Inaitwa haltiti, mmea wa kwanza. Mmea wa pili unaitwa shadhabu, mmea wa tatu unaitwa sidri, mmea wa nne unaitwa samak, kitu cha tano kinaitwa ni babunji, na kitu cha sita kilichoko humu inaitwa ni qistil hindi, iko humu. Lakini pia kuna loz au muru iko humu, lakini pia kuna arqasus iko humu, lakini pia kuna mmea wa ausaj upo humu. Ama mmea wa mwisho ni mmea wa kafu Maryam, nao uko humu. Kwa mjumuiko wake ndiyo inatengeneza dawa inaitwa tabikhiri. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, ukiitazama hivi utaweza kuiona hii ndiyo tabikhiri ambayo utaitumia kwa ajili ya kufusha, utaitumia kwa ajili ya kula, utaitumia kwa ajili ya kukoga, ili kwenda kuondosha matatizo yote ya kichawi, ya kishetani, nuksi na mikosi ya aina mbalimbali iliyokuandama katika maisha yako. Ikhwan, tunajitahidi kuwaleta masomo kama haya walioeleza wanawazuoni wakubwa, ili na wewe uweze kuona namna gani jitihada namna tunavyoweza kuzifanya, na yote kwa yote ibakie kwake Mwenyezi Mungu kuponya, kwa sababu sisi tunasema nyumba ya tiba na dua inatibia na Mwenyezi Mungu ndiye anayeponya. Basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, sisi tunapatikana Dar es Salaam, karibu ofisini kwetu, na itakuwa kwako ni rahisi kuipata dawa yetu hii ya tabikhir. Lakini kama wewe upo nje ya Tanzania, basi tunaweza kusafirishia huko ulipo. Almuhimu tuwe naambie uko nchi gani, bara gani na anwani yako, basi nakufikishia tabikhiri na nitakupatia kwa dozi kamili ya dawa yetu hii. Hii ina wenzake na si tu hii peke yake, bali ina wenza wake. Na kwa wale walioko hapa pa Tanzania, kwa maana ya mikoani huko, wewe ndio nipe oda yako, naambie uko mkoa gani, naweza kufikishia insha Allah kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunaomba dua na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujibu. Tunasema minna dua wa minallahi alijaba. Basi mimi nikutakie kila kheri, lakini kabla sijakuaga, ikhwan, ndugu zangu, kwa mahaba na mapenzi makubwa ni kuombe kama itakupendeza, hapo chini ya video hii kuliani kwako kuna maandishi yameandikwa subscribe, basi yabonyeze mara moja maandishi hayo, na itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa nyumba ya tiba na dua, na kila kitakachoweza kutolewa kipya basi utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu. Inshallah ni kuaga kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.